Mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na afisa habari semaji la klabu ya Singida Black Star Hussein Masanza. Tupige na story namna ambavyo amempokea kocha Hussein Uchebe kwenye kikosi chao, na amezungumza vingi kwenye press conference yake ambayo amezungumza kocha, lakini kuna vingine amevikremu, sio amevichukua. Semaji, ngoja tuambie semaji, tuko vizuri?
Sisi tuko vizuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ni siku njema kweli kweli. Ni siku ambayo kocha wetu Patrick Aussems kwa mara ya kwanza anazungumza na Watanzania tena, lakini kipekee anazungumza na mashabiki wa Singida Black Stars kuwathibitishia kwamba ni kweli amewasili hapa Tanzania na yuko tayari kuifanya kazi ambayo inamleta hapa, nayo ni kukinoa kikosi chetu cha Singida Black Stars katika msimu wa 2024 na 25.
Amezungumza vitu vingi kocha, lakini kubwa zaidi amezungumza namna alivyoifanya Simba kuwa bora, na imani hiyo imewapelekea wana Singida kuamini kwamba anaweza kaifanya Singida kuwa club kubwa barani Afrika.
Kabisa kabisa. Amezungumzia experience yake na ameongea ukweli wa kihistoria. Yaani katika kumbukumbu, vitabu vya kumbukumbu vya Simba Sports Club ukienda kama wanavyo.
Unaweza kama vitupa.
Lazima obviously lazima wanazo. Ahmed Ally ni mtu makini sana. Wameweka naamini watakuwa wameweka jina la Patrick Aussems kwa herufi kubwa, ikiwezekana hata na maandishi yaliyokolezwa kwa mchango alioifanya katika klabu yao. Mtakumbuka nyinyi, yeye ndio kocha wa kwanza kuipeleka Simba Sports Club katika ngazi ya robo finali. Hiyo ni historia ambayo ipo kwa mara ya kwanza na kuipeleka mara nyingi zaidi katika hatua hiyo. Ndio aliyefungua milango hiyo. Kwa hiyo ameonyesha experience yake, lakini pia ameonyesha uimara wake akiwa Simba, na kiukweli tunaamini katika experience, achana na Simba, hata vilabu vingine ambapo alienda kufundisha, akija kuileta katika Singida Black Stars na kwa aina ya kikosi ambacho tunaendelea kukisajili, maanake tunatengeneza combination nzuri kati ya mwalimu na wanafunzi wake, na combination ambayo itaenda kutupa mafanikio kama team katika msimu huu. Kwa hiyo yes, tunayo furaha kweli kweli na tunayo confidence kubwa kwa mwalimu kwa sababu tunamjua na tumejiridhisha katika malengo ambayo tuko nayo na mpango kazi wetu ambao tunaenda nao katika timu yetu. Huyu ni mtu sahihi wa kwenda kutufikisha huko tunakotaka kwenda.
Ofa zimekuja nyingi, lakini akasema nataka Singida. Watu wakauliza kuna timu haina kocha na bado inaendelea kusajili. Nao ni miongoni mwa timu zilizopeleka ofa ambao kocha akasema hii ni zamu ya Singida.
Sasa hilo swali unaniuliza mimi kama mchambuzi, mimi sio mchambuzi. Mimi timu nyingine ambazo hazina makocha, hazina sio biashara yangu.
Ndio. Ndio.
Na sijui unaongelea timu gani. Lakini kwa ujumla nimefurahi kuona kwamba ameongea ukweli kwamba kulingana na mahitaji ambayo yako nayo sokoni, watu wanahitaji huduma yake, lakini ameridhishwa kuja kufanya kazi na Singida Black Stars. Kwanza ni heshima kwetu. Unajua kocha mkubwa kama huyu akisema nimepokea ofa nyingi na nyingine zilikuwa zinalipa fedha nyingi zaidi, lakini nikazikataa nikatamani kurudi Tanzania kuja kuifundisha Singida Black Stars, ni heshima kubwa kwetu. Lakini pia amesema ukiachana kuamini kwenye project ambayo tunaenda nayo, pia ameonyesha kwamba baada tu ya kumtangaza ndo kocha wetu, wapo wachezaji wazuri kwenye vilabu mbalimbali hapa Tanzania wameanza kumtumia tumia message, bwana tunaomba tuje huko. Unaweza kufikiri anatafuta ajira, lakini no. Ni wachezaji, ukiona mchezaji wa timu kubwa anamtafuta kocha kwa ajili ya kuja kufanya kazi huko alipo, inaonyesha mahusiano mazuri kati ya kocha na mchezaji, inaonyesha imani kubwa ambayo mchezaji yuko nayo kwa kocha huyo, na inaonyesha utayari wa mchezaji kushirikiana na kocha huyo. Na hicho ni kitu kizuri sana kwetu kama club. So amezungumza mengi na mengi ni mazuri aliyoyasema, anatupa matumaini makubwa kusema kweli. Kazi iliyobaki ni kuhakikisha kwamba tunaenda sasa katika uwanja wa mazoezi kwa kipindi hiki cha maandalizi ya msimu, kisha baadaye tunaenda kuonesha katika uwanja wa mashindano, katika mashindano ambayo tunaenda kushiriki. Lakini jumla ya yote, usajili mzuri wa kwanza tulioufanya Singida Black Stars ni kumsajili kocha Patrick Aussems.